Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye amewataka Watanzania kuendelea kumwombea Rais Dr. John Magufuli pamoja na viongozi wengine wote wa serikali ya awamu ya tano ili wafanikiwe katika vita dhidi ya ufisadi na matumizi mabaya ya fedha za umma ili kuharakisha upatikanaji wa maendeleo ya nchi. Waziri Nnauye ametoa wito huo mjini Babati mkoani Manyara wakati akifunga maadhimisho ya wainjilisti walei wa kanisa la Waadventista wa Sabato kanda ya Kaskazini yaliyofanyika katika kanisa la Sabato mjini Babati. Mwandishi wetu Ben Mwaipaja ana ripoti kamili.
Ibada ya kufunga maadhimisho ya wainjilisti walei wa kanisa la Waadventista wa Sabato kutoka kanda ya kaskazini ambayo kikanisa inajumuisha mikoa 16 nchini. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye, pamoja na kulishukuru kanisa hilo kwa mchango wake mkubwa wa kuihudumia jamii kiroho, kiakili na kimwili, amewaomba waumini wake na Watanzania kwa ujumla waendelee kuiombea serikali ya awamu ya tano.
Mwombeeni asikate tamaa. Tunaamini wote tunakubaliana kazi anayoifanya nzuri. Haki ndio itakaoifanya nchi yetu iendelee. Haki ndio itakaoliinua taifa letu. Na mara zote ukisimamia haki, wako wasiopenda usimamie haki wanajiinua. Sisi kama serikali tutatumia damu na nyama, lakini vita ya kweli na ushindi wa kweli huko katika roho. Mkitusaidia huko, ufisadi utakufa. Mkitusaidia huko, rushwa itaondoka. Mkitusaidia huko, Watanzania watafurahia maisha katika nchi yao ambayo Mungu amewapa.
Amewahakikishia waumini hao kwamba serikali italifanyia kazi ombi lao la kutaka waumini wake wasifanye kazi ya usafi uliotangazwa na serikali kuwa ufanyike kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi.
Wanatambua umuhimu wa kufanya usafi, lakini wanamheshimu Mungu. Tuwape uhuru wa kwenda kuabudu na wapange siku nyingine ya kwenda kufanya usafi.
Awali akisoma risala ya tukio hilo, mkurugenzi wa huduma binafsi na shule ya Sabato na mahusiano kwa Waislamu Mchungaji Meshak Mahende, pamoja na mambo mengine, amesema kuwa waumini hao wamechangia damu.
Katika mkutano huu tumefanikiwa kutoa lita zisizopungua 55 za damu salama ili zitumike katika mahospitali yetu mbalimbali hapa nchini.
Kwa upande wake, askofu mkuu wa kanisa hilo jimbo la kaskazini mwa Tanzania Dr. Godwin Lukundayo amepongeza kazi nzuri inayofanywa na serikali ya awamu ya tano na kuahidi kuwa kanisa hilo litaendelea kumwombea Rais Dr. John Magufuli.
Kila Jumatatu tumeitenga kuwa siku rasmi ya kumwombea Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli na viongozi wengine wa serikali hii. Hii ina maana ni pamoja na wewe mheshimiwa, ili tu Mungu azidi kuwapatia hekima na azidi kuwawezesha kuyanyosha yale yaliyokuwa yamepinda katika taifa hili.
Mimi ni Ben Mwaipaja, TBC Manyara.